Sasa vipi?
Safi, mambo.
Samahani, naweza kuongea nawe mara moja?
Bila samahani.
Sogea basi kidogo. Samahani, naweza kufahamu jina lako?
Bila shaka.
Wow. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Regina, sijui mwenzangu wewe unaitwa nani?
Regina?
Mm.
Jina zuri kweli. Regina, ni mara kadhaa nakuona huko mtaani, lakini kila ninapokutana na wewe wewe unanivutia sana Regina, unanivutia sana kwenye moyo wangu. Of course wewe ni mwanamke mzuri sana, napenda the way unapotembea, lakini pia una uso mzuri, lakini pia macho yako ni mazuri sana Regina. Mimi nakupenda sana Regina, naomba tuanzishe mahusiano mimi na wewe, tuanze safari moja ya mapenzi mimi na wewe. Nakupenda Regina.
Mimi nilikuwa najua unanisimamisha kwa vitu vya maana, kumbe vya kipuuzi kama hivi. Alafu usidhanie kila kizuri unachokiona kinastahili kupendwa. Wewe unajua niko tokea mimi. Alafu naona kama unanipotezea muda. Kwa heri.
Ah, Jimmy.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Poa kabisa kama kama.
Uko good?
Mimi niko good yani. Good pia.
Unatokea maeneo gani?
Mimi nimetokea maskani pangu hapo. Hivi hujui kama ndo nimehamia hapo majuzi juzi tu?
Ah.
Eh.
Nilikuwa sijui.
Ah, kule kuna mambo fulani yalitokea kwa ikabidi nihame. Kwa sasa hivi niko tu hapo jirani. Sema nilikuwa nashuka chini kidogo hapo kwa jamaa wangu hata kucheza. Ila nimekuona huko na toto. Vipi? Kakuelewa?
Ah. Tunamuelewa sana of course.
Mm.
Eh, nakapenda mno.
Sawa. Lakini bro, Bwana Naiza, fanya wachane naye tu mwanamke. Maana utaumia tu yani.
Jimmy.
Naam.
Yaani mimi niachane na yule mtoto?
Yeah.
Kwa jinsi ninavyompenda. Ai, hicho kitu hakiwezekani. Na wala usije ukaniingilia hilo swala. Please and please nakuomba. Usije ukasubutu kusema chochote kuhusu yule mwanamke kwamba niachane naye.
Yaani bro, ukweli ni kwamba sawa, huyo mwanamke tayari kashakanyaga waya.
Hivi watu mbona mnakuwa hamjielewi? Wewe una vithibitisho gani kwamba yule amekanyaga waya?
Bro, wewe umekuja humu juzi, sisi umetukuta. Nafahamu wanawake wote wa mazingira haya. Wewe hujawajua vizuri bro. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokwambia mimi bro, natakiwa niamini mimi.
Yaani kwa macho ya kawaida ukimwangalia yule mwanamke jinsi alivyo mzuri, hana hitilafu yoyote, labda kwamba ana ulegevu wowote au nywele zake zimekuwa nyepesi, hakuna. Afu leo unaniambia amekanyaga waya. Hivyo na akili ziko timamu wewe?
Naiza, tumeshirikishana kwa mambo mengi sana mimi na wewe. Kwa hiyo mimi hili leo nalokuambia mimi uniamini, si ndio? Okay, fine. Uniamini, si ndio? Basi poa. Yeye anajua ipo siku utakuja kunikumbuka.